Mbele. Soma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, hapo ndipo ninasimamia, mlango wa 28 mstari wa 9 na 10. I'm going to emphasize my points from that verse. Naomba mtu mmoja anisomee Mambo ya Nyakati wa kwanza 28:9 mpaka 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 8 wa 9 mpaka wa 10 unasema, nawe Suleiman mwanangu,
Wa 9. Sikiliza, nawe nani?
Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Endelea.
Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende hivyo.
Amen. Tuko pamoja? Huyu ni Daudi, kuhani Daudi. Daudi alikuwa nabii, Daudi alikuwa kuhani. Ndio sababu alidai na Ivera. Sema amen. Alidai niletee na Ivera. Alijua nafasi yake ya kikuhani. Na ndio sababu kama kuhani, nisikilize, kama kuhani Daudi alikuwa na watu 400, watu wa kawaida kabisa, watu hohehahe wenye madeni, maskini wa kutupwa, lakini aliwatrain akawafundisha kama kuhani, wakawa mashujaa. Sema amen. Wakawa mashujaa, mashujaa kwa sababu ya kipawa alichopewa na Mungu. Sasa yeye Daudi anamuhusia sasa mwanae Sulemani yafuatayo, nisikilize, uyaandike. Jambo la kwanza anamwambia mjue Mungu wa baba yako. Mjue sana Mungu wa baba yako. Wewe mtoto wa mchungaji, mjue sana Mungu wa baba yako. Mjue sana. Na mwanangu mmoja anaubariki moyo wangu sana. Anaweza akasimama hapa akanena ile flow mpaka basi nimechukua mafaili yake na jumbe zake naziangalia kila siku. Mjue sana Mungu wa baba yako. Yani amemjua mpaka akapitiliza, akaniacha mimi nyuma. Halo, hamna tu, hamsomi Biblia, hamuombi, hamwendi ibadani, hamfanyi lolote la Mungu, mnakaa nyumbani kula. Hapana. Kumjua Mungu kuna wajibu utakaofanya umjue, na uwe umeamua. Uamue kwanza, alafu useme ndio nataka nimjue Mungu wa baba yangu. Uamue kusoma Biblia, uamue kupiga magoti na kuomba, uamue kwenda mtu wa ibada. Nisikilizeni vijana, neno moja la mwisho hapa. Hamuendi ibada, nisikilizeni niwaambie. Hamsomi Biblia, hamuombi, mnazurura mitaani tu kwa ajili ya kutafuta mambo ya mwili. Utashtukia siku moja umeanguka dhambini. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli, unajishtukia umeanguka dhambini. Nilikuwa namtenga mtoto wa mchungaji mmoja. Nashukuru sio wa jimbo hili. Nilikuwa namtenga mtoto wa mchungaji mmoja. Nikamuuliza kilitokea nini mtoto wa mchungaji? Lakini nimeshawarejesha. Sikuwa naenda ibada, sikuwa nasoma Biblia, nilikuwa naenda fellowship mara moja moja. Hao watoto wa chuo hao. Alafu ikatokeaje? Akanikuta huyu kijana. We sitie nyumba za baba yenu. Mzee wake mchungaji alilia na alishukuru kwamba nilikuwa mimi na Sika na binti yake alishukuru sana. Nikamtenga tu kwa huruma, alafu nikamrejesha tena. Sidhani watoto wachungaji hawatengwa, wanatengwa. Wangapi wanajua hilo? Utatengwa ukifanya vibaya. Kwa hiyo soma Biblia. Ikaa kama tawi, ikaa kwenye mzabibu, hautakauka. Mzabibu ukikatwa tawi likianguka linafanya nini? Linakauka. Lakini ukikaa ndani ya mzabibu, ukisoma Biblia, ukihudhuria ibada inavyotakiwa, ukiwa mwombaji, ukienda kwenye vipindi kama hivi, kwani utatoka bure? Utatoka bure hata kama haya ninayosema hapa? Huwezi kutoka bure. Utatoka umewandishwa, utatoka umejaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjue Mungu wa baba yako. Mjue Mungu wa baba yako. Lakini si kumjua tu, point ya pili, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Don't be idle. Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Anaongeza kwa nia ya kumkubali. Na anawaasa watoto wachungaji, ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Ukimtafuta hatakuacha milele. Ukimtafuta ataonekana. Unataka kuolewa, mtafute Mungu. Usitumie akili zako. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitumaini akili zako. Sema amina. Tuko pamoja? Ukimtafuta ataonekana. Mungu anaonekanaga. Mimi nimeokoka more than 40 years. More than 40 years. Mimi sikuwa nimewaza huko nyuma, nilikuwa nasikia kwa mfano watu wanaenda Israeli, wanatembea kule, wanafurahi. Lakini katika kumtumikia Mungu, katika kumtafuta Mungu, zamu yangu ilifika, nilikaa Israeli siku 10, nazunguka kila mahali. Ukiniambia Getsemane, najua palivyo. Ukiniambia mlima Mzeituni, najua. Ukiniambia mlima wa Unyauko, wa Ugeuko, najua. Ukiniambia mlima ambao Yesu alitaka kumtupa, najua. Tafute Mungu, ataonekana kwako na atakupa haja za moyo wako. Sema amen. Kwa nini unaniangalia hivyo? Sema amen. Shangilia Mungu. We need watoto wachungaji ambao they are changed, walio tayari kama wachungaji wenyewe. Sema amen. Ndio, ukimtafuta you stay idle, baba kuombee. Mimi namuombeaga binti yangu mmoja, namuombeaga sana. Ananiambia, baba, nimeweka nyumbani kwangu mahali pa kuombea na ninakuombea kila siku. Sasa nani atamuombea nani? Mimi namuombea, lakini yeye ananiambia nakuombea kila siku. Pigia Bwana makofi. Fanyeni kazi ya Mungu, wakati ni huu. Halo, mmeitwa kwa utumishi, mtumikieni Mungu. Nafasi mliopewa ni nyeti, tumikieni Mungu. Tamaliza. Wangapi wanataka niache? Wangapi wanataka niendelee? Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtoto wa mchungaji anayo nafasi kwa Mungu na kwa kanisa. Sawa jamani, eh? Anapaswa kumtumikia Mungu wa baba yake. Halo, kwa mambo yafuatayo: kuliombea kanisa, kusimama upande wa baba yake nyakati zote. Anao wajibu wa kumpenda Mungu wa baba yake kikamilifu. Una wajibu wa kumkubali Mungu, una wajibu wa kumtumikia Mungu wa baba yako, una wajibu wa kusimama na baba yako. Sema amen. Na yani wachungaji wengine walipita maisha magumu sana na wanapitia maisha magumu. Watoto wao wanasimama nao katika mazingira yote, hawawapi extra headache, hawawapi msongo wa mawazo, lakini wanasimama nao, wanawaombea, wanawatia moyo, wanawaambia baba zao, songa mbele, Mungu yupo. Kweli si kweli? Usikate tamaa baba. Unayo nafasi ya kutumika kwenye kanisa. Unayo nafasi ya kutumika pale unapofanya kazi. Unayo nafasi ya kutumika unapoishi. Karatasi zangu zimebaki ngapi? Ili nijue. Tunamwona Sulemani anamwambia nini Daudi? Daudi anamwambia nini Sulemani? Anamwambia ampende Mungu wa baba yake, amheshimu Mungu wa baba yake, amtumikie Mungu wa baba yake. Aya B, tunakwenda B sasa. Mtoto wa mchungaji anapaswa kuishi maisha yenye neema ya Mungu. Mtoto wa mchungaji hutakiwi kuwa kikwazo kwenye huduma ya baba yako kwa namna yoyote ile. Hautakiwi, narudia, kuwa kikwazo kwa huduma ya baba yako kwa namna yoyote ile. Unatakiwa uwe kama watoto wa Samueli, Yoeli na Abia. Tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza 8 mpaka 3. Samueli wa kwanza 8 1 mpaka 3.
Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema, hata Samueli alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israel, na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Endelea.
Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida.
Waliziacha ili wapate nini?
Faida. Wakapokea rushwa na kupotosha hukumu.
Asante sana. Na Biblia inasemaje? Wakorintho wa pili 6:3, watoto wa wachungaji, inasemaje? Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Wewe niwaambie ni kitu, sijui kama hii ni still the practice. Hapo nyuma bwana, mtoto wa mchungaji ana mesi hapo, ana mesi hapo, mchungaji anatengwa kwa ajili ya mtoto wake. Yaani inasemekana ameshindwa kumlea katika njia inayopasa wokovu. Na mimi nilikuwa mzee wakati fulani, nililiona hilo. Mchungaji akilia, mwanaye amemwaibisha, mwanaye amefanya hivyo sivyo, lakini tukamtia moyo kwamba si wewe, ni nafsi yake mwenyewe. Mwana hata uchukua uovu wa babaye, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Tukamwambia mchungaji songa mbele, lakini wengine wazee wanapiga kelele, mchungaji anatengwa kwa sababu mtoto amemisbehave, mtoto amepata mimba, mtoto amempa mimba mtu mwingine. Na mchungaji mmoja aliniambia juzi juzi, kaambia nililia mimi, nililia sana, nikalia usiku kucha, silali, mwanangu amefanya kitu cha aibu. Nikapigana naye kama mimi mwenyewe. Nikamwambia utafanya nini? Wazazi tunawaombea, lakini watoto wanaboronga. Lakini Biblia imeweka bayana, mwana hatauchukua uovu wa babaye, wala baba hatauchukua uovu wa nani, ila roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nini? Itafanya nini? Itakufa. Wangapi wanataka kufa hapa? Halo. Kwa hiyo ukisoma katika Samueli wa kwanza mlango wa pili 2, tusomee ndani. Watoto wa Eli Eli alikuwa kuhani na Eli alikuwa mpole, na nature ya wazazi ni wapole, wanapenda watoto wao. Eli hakuwakemea sana, aliwapetipeti, akawaambia, wanangu, mnafanya hivyo si vizuri, mufanye mubadilike. Hakuwakemea inavyopasa, hata angeweza kuwaondoa kwenye nafasi zile. Kama mwanao anaharibu kwenye praise, muondoe pale. Anaharibu kwenye kwaya, muondoe pale. Usimpetipeti, atakuaibisha hatimaye. Watoto wa Eli ndivyo walivyomwaibisha baba yake. Nani anawakumbuka watoto wa Eli? Nitajie mmoja, usitamke, nitajie, nyosha kidole nikwambie unitamkie mmoja. Asante, unamfahamu? Simama. Na mwingine simama. Haya, twende. Huyo wewe unamfahamu mtoto gani? Na Finehas. Na wewe? Finehas unarudia yule yule tena. Wameshamtaja, umeshindwa wewe. Mwingine? Mwingine ukimtaja, asante pale nyuma. Hofni, wapigieni makofi. Wapigieni makofi. Ni kipi kilitokea kwa watoto hawa? Hawa watoto kilitokea nini kwa watoto hawa? Nataka mtu akunisaidia kujibu, maana tuko darasani hapa. Nijibie, nani kilitokea nini na wapi? Wamenyamaza kimya. Watoto wa wachungaji, they never read the Bible. Nyosha mkono wewe uliyemjua Phineas na Hofni, niambie kilitokea nini? Simama. Chuku, hivi kuna maiki wapeni? Hawakufanya?
Hawakuyatenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu ambayo kuhani Eli alikuwa akiwaelekeza.
Tunaambiwa walifanya nini?
Mmoja walikuwa
Mambo mawili makubwa, walifanya nini?
wakianguka na wanawake.
Alafu pili,
La pili walikuwa wakitumia vile vyakula ambavyo vilikuwa vinaandaliwa
walikuwa wanakula sadaka. Baada ya kusogeza wao wanakula na kuwanyang'anya watu sadaka.
majusi.
Yakatokea nini? Hujajibu swali langu. Yakatokea nini?
Mwishowe waliondolewa kwenye nafasi zao na mwishowe wakafa.
Ndio hivyo ilitokea.
Walipoenda katika vita kupigana, na sanduku la Mungu likachukuliwa na wale maadui wa Filisti, nao pia wakafa.
Ikatokea nini? Wapigie makofi.
Amen.
Matokeo ya kutokumcha Mungu na kutenda dhambi kanisani, utashindwa vita yako. Nasema utashindwa vita yako ya maisha. Lakini kama utendi dhambi, utaiweza vita yako. Walishindwa vita, wakauawa. Ilitokea nini kwa mke wa Ikabodi, mke wa Phineas? Ilitokea nini? Hapa mnaoniangalia hapa, kama wadada wajui, mke wake alikuwa mjamzito. Kusikia kwamba sanduku la agano limechukuliwa, akazaa mtoto, naye akafanya nini? Akafa kwa ajili ya mshtuko ule, akazaa mtoto. Wakamtia moyo, usijali, umezaa mtoto wa kiume. Akasema hapana, ataitwa Ikabodi. Maana yake usifanye utukufu wa Bwana ukahama kwenye kanisa lenu. Makanisa mengine yanakuwa kwa sababu ya kutokuenenda vizuri, hakuna utukufu pale. Nawaambia kweli, mimi natembea makanisa mengi. Msifanye hivyo, sivyo. Sababisheni utukufu wa Mungu mahali pale mnapoabudia. Ndio nafasi mlioitiwa. Sema amen. Sio kutafuta tu kuimba praise, sio kutafuta tu kuimba kwaya ili uonekane. Hapana, nenda imba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Wangapi wananiangalia wananiona kama huyu mimi ni mchungaji wako? Mwambie mwenzako huyo ndio mchungaji wetu wa jimbo. Amen. Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja. Walikufa kwa sababu ya dhambi. Na ilitokea nini kwa Eli? Mtu wa mwisho, kilitokea nini kwa Eli? Wewe kule Nyuma kilitokea nini kwa Eli? Ongea kwa sauti kubwa, wewe mwanaume bwana. Eli hakuanguka kwa ajili ya wanaye, kwa ajili ya sanduku la agano. Utukufu wa Mungu umeondoka. Watoto wake walikuwa sababu ile. Unajua nyinyi mtasababisha wazazi wafe. Hamjui tu watoto, you don't know it. Lakini waonya, jueni kwamba mwenendo wako mbaya, hasa mtoto wa mchungaji, utasababisha baba yako afe kabla ya wakati wake. Wangapi wananielewa? Hakuna kitu ambacho mzazi anajali kama mtoto wake. Anajali mpaka atakufa. Eli akaanguka kinyume nyume pale akafa. Sanduku la Bwana limeondoka. Watoto wawili warithi wa ukuhani, Hofni na Finehasi wakafa. Sema amina. Karibu namaliza sasa. Sema amen. Na mimi nachoka, nataka kufanya mambo mengine. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana walidharau sadaka. Sicheze hata na vyombo vya sadaka, hata vyombo vya meza ya Bwana. Nikimkuta mtu anavichezea, wananijua, wananijua kabisa. Chezea vyombo vya meza ya Bwana, unachezea sadaka, hatari sana. Hata ikitokea wamekwambia uhesabu sadaka, uwe mwangalifu sana. Ukupewa ruhusa ya kula. Nasema ukupewa ruhusa ya kula, umeambiwa hesabu. Ukitaka kufa kabla wakati wako, cheza na sadaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuna wale ambao wananifuata wainyoshe mkono wako juu. Wale wanaoelewa wanyoshe mkono wao juu. Nianze kumaliza sasa. Biblia inasemaje katika Samueli wa pili, ule wa kwanza 2:29-30? Soma hapo tumalizie kule nyuma sasa. Kwa kwanza 2:29-30.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 29 hadi 30 unasema, kwa nini basi mnapiga kelele? Kwa nini sasa mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema?
Kelele iko.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitahesabia kuwa si kitu.
Watahesabiwa kuwa si kitu. Na kwa sababu hiyo walihesabiwa kuwa si kitu kutokana na wao kuidharau sadaka. Samueli wa kwanza 4:17.
Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa.
Amen. Hayo ndio yalikuwa matokeo ya watoto wa kuhani kuharibika, kutokufanya yanayostahili. Tuko pamoja jamani? Baraka zinazopatikana kwa watoto wachungaji, kwa wale wanaokaa kwenye nafasi waliopewa na Mungu vizuri. Namalizia hapo. La kwanza, Mungu anaachilia uzuri wa hali ya juu, fahari na heshima ya hali ya juu kwenye maisha yao, wanapata adhama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto wa mchungaji mmoja nampenda, ni rafiki yangu tu, anaitwa Kameta. Yule baba yake alikuwa mchungaji na yule baba yake alikuwa makamu askofu mkuu. Mungu ameachilia heshima juu yake kwa sababu walienda hata kaka yake makamu askofu wa kule, kwa sababu alitembea inavyopasa, Mungu akawapa heshima.
Niangalie, na wewe unayeniangalia, na wewe unayeangalia, na wewe mtakapoheshimu nyumba ya Bwana, mtakapoheshimu sadaka, mtakapoheshimu neno la Mungu kuwahusu, mtapewa heshima na Mungu. Nasema Mungu ataachilia heshima kubwa juu yenu mpaka mtashangaa. Sema amen. Mungu ataachilia heshima juu yenu. Yumkini mnaweza kuwa na zaidi ya wachungaji kwa sababu mmeenda kama inavyostahili. Niitikieni amina. Na ukisoma Zaburi ya 90:16, fungua pale. Ni baraka ya kuhani. Matendo yako yaonekane kwa watumishi wako na adhama yako kwa watoto wako. Heshima yako ionekane mpaka kwa watoto wako. Yohana 12:26 mnaijua, inasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Haleluya. Watoto wa wachungaji wataishi kwenye shuhuda za nguvu za matendo makuu ya Mungu ambayo yatawafanya na wao wayaendeleze kwenye kizazi chao. Zaburi ya 78:3-7. Tusome pale.
Zaburi 74 mstari wa 3 mpaka wa 7 unasema, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia, nayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine, sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israel. Aliwaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuambia wana wao. Wawekee Mungu tumaini,
Wamwekee Mungu tumaini lao,
wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake.
ndivyo unavyotakiwa mwishi. Mwekeeni Mungu matumaini yenu, na wala si wa baba zenu wachungaji. Jifunzeni kwa baba zenu, matumaini yao waliyaweka kwa Mungu na Mungu akawapeleka hapo alipowafikisha. Na nyie mkifanya hivyo, na Mbwene anaimba, ananifurahisha sana, asema watoto wetu wakumbuke yale wazazi wao walioyaishi na walivyomtumaini Mungu, na ndipo na wao wamtumaini Mungu wa baba yao. Mtumainini Mungu wa baba yenu. Nitikie amina. Na hatimaye Mungu atakuwa upande wako wewe binafsi siku zote. Namaliza kwa kusema Mungu atakuwa upande wako siku ngapi? Zote. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28:9. Tumalizie tena pale.
Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira.
Ndio. Ndio.
Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Asante sana. Nimekazia hapo, niwaachie hilo. Mjueni sana Mungu wa baba yenu, mumtumikie kwa unyofu wa moyo, mumtumaini nyakati zote. Msitegemee akili zenu, msitegemee wazazi wenu, lakini Mungu awe ndiye tumaini lako, nawe utaishi, nawe utafanikiwa, na wewe utabarikiwa. Sema amen. Basi tuishie hapo, muda wangu umekwisha. Tusimame.
Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu.
Nataka kufanana naye,
Moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu.
Nataka kufanana na Yesu, moyo. Kwa mikono yako mbele za Bwana. Peleka moyo wako mbele za Bwana. Imba ukimaanisha, ukimwabudu Mungu aliye hai. Nataka kufanana na Yesu, moyo.
Kusema kwangu,
Kusema kwangu, kusema kwangu, nataka kufanana na Yesu, moyo.
Matendo yangu.
Twende mbele za Bwana kwa shukrani na sifa kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu twasimama mbele zako kukushukuru tunapofunga ujumbe wa ufunguzi wa kambi hili la vijana wa wachungaji leo. E Bwana, asante kwa uwepo wako. E Bwana, asante kwa Roho wako, na asante kwa neema ambayo imekuwepo kutuhudumia, na kushukuru kwa mahudhurio, na kushukuru kwa wote waliosikia na kuyakubali haya. Tembea na watoto watumishi wako, walinde e Bwana, watunze e Mungu, katika mwendo wa maisha usiwaache wala usiwapungukie, wala wabariki watokapo na waingiapo, kama ulivyowabariki wazazi wao, wabariki nao. Asante Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen and amen. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Amen. Amen. Baada ya haya ninatangaza kwamba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kambi hii inafunguliwa na wote.